Sasa Kevin Mutai, hujambo asubuhi hii, hebu tueleze kunaendelea nini katika kivukio hicho cha Likoni?
Jambo Doreen, na kwa hakika umesema kwamba tuko katika kivuko cha Likoni na muda mfupi uliopita naarifiwa ama tuliweza kupata habari kutoka kwa wasimamizi wanaoendeleza shughuli hii ya uopoaji, na kwa sasa tunaona wapiga mbizi wameweza kuingia baharini na lakini walichelewa kidogo kwa sababu kulikuwa na meli kutoka kikosi cha wanajeshi kutoka nchini India ambao walipewa nafasi ya kuweza kufika hapa na kuweza kuweka meli yao katika kivuko hichi. Baadhi ya meli hizo ni hizi hapa mbele ama nyuma yangu, na ni nne kwa ujumla, na kwa sasa wote wa meli yote sasa yashaegezwa pale, lakini tunasubiri kuweza kushirikiana na wapiga mbizi. Tunaarifiwa kwamba tutapewa tu nafasi ya kipekee mtazamaji kuweza kuingia ndani ya maji na wapiga mbizi hasa kutoka kikosi cha wanajeshi wa maji wa humu nchini na vilevile wakishirikiana na wapiga mbizi wa kibinafsi wa kujitegemea na hata kutoka idara tofauti za serikali. Tutaweza kupata nafasi hiyo moja kwa moja na tutakupeperushia picha za moja kwa moja kutoka jinsi shughuli hiyo ya uopoaji inavyoendelea, na tunaarifiwa kwamba hali si mbaya hasa hivi sasa baharini, kwa sababu maafisa ama wapiga mbizi wamekuwa wakikumbana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo uchafu baharini na mawimbi makali, lakini leo tunaona kwamba hali si mbaya sana, kwani maji yanaonekana kuwa masafi kidogo na vile vifaa ambavyo vinatumika kwa sasa ikiwemo roboti na hata picha ama za kamera zingine ambazo zitaweza kuwekwa ndani ya maji, zote ni katika juhudi za kuweza kutafuta lile gari ambalo lilizama na miili ya Amanda na mamake Mariam. Kwa moja kwa moja mtazamaji, vile vile tunaarifiwa kwamba muda usiokuwa mrefu tunaweza kujiandaa na kuweza kuvaa vile kuweza kupata vifaa vyote ambavyo tunahitaji ili kuweza kuingia baharini na kikosi cha wanajeshi pamoja na wapiga mbizi ambao walianza shughuli hii mwendo wa asubuhi ili kuweza kutafuta ama kukagua baadhi ya sehemu ambazo walizopata kuwa sehemu wanakisia kwamba huenda gari hilo liko. Na muda mfupi ulioisha tuliweza kupata habari tu kutoka kwa wasimamizi wa shughuli hiyo wakisema kwamba vilevile wanatarajia vifaa vya kielektroniki kutoka kwa serikali. Tunaarifiwa kwamba vifaa hivyo vitaweza tayari vishawasili Nairobi, viliweza kununuliwa na serikali ili kuweza kusaidia shughuli hii ya uopoaji. Ulisema kwamba Doreen, ni siku ya 9 tangu shughuli hii kwanza, na hadi sasa hatujaweza kupata matumaini ama kuweza kuona lile gari wala miili ya Amanda na mamake Mariam, lakini tunaarifiwa kwamba tutakuwa mmojawapo wa wapiga mbizi ama tutapewa vifaa vile na kuweza kupewa nafasi hata hivyo ya kuweza kuingia kwenye boti moja na kuweza kushirikiana ama kuweza kushuhudia yanayoendelea kule ndani ya maji, kwani ni shughuli ambayo wapiga mbizi wameweza kusema kwamba wamekuwa wakikadiria changamoto, na ulivyosema ni kwamba kulikuwa na baadhi ya viongozi ambao waliweza kufika hapa. Kwa hakika hilo ni jambo ambalo vile vile tuweza kusikia kutoka kwake kinara ama kiongozi wa chama cha ODM na vile vile mwakilishi wa masuala ya miundo msingi anayewakilisha Afrika, Raila Odinga aliweza kufika hapa na akaweza kusema kwamba shughuli ya uchimbaji baharini imeweza kuathiri shughuli zima ya uopoaji, kwani wapiga mbizi wanatatizika sana kuweza kuona, akisema kwamba kuna chafu ambayo meli hiyo inaweza kumwaga baharini, akipendekeza shughuli hiyo iweze kusitishwa kwa muda. Lakini kwa sasa mwendo wa asubuhi tulipofika hapa tuliweza kuona meli hiyo ambayo inaendeleza bado shughuli yake imekuwa ikiendelea ikizuru ama ikiweza kutoka katika bandari ya Mombasa kuweza kufika kwenye bahari kule baharini, na tunaarifiwa kwamba ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda, si imeanza hivi majuzi, kwamba ni shughuli ambayo inapaniwa na halmashauri ama inaendelezwa na halmashauri ya bandari humu nchini ambayo ni KPA ili kuweza kuongeza idadi ya eneo la meli kuweza kuegeshwa katika bandari ya Mombasa. Ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa, lakini hatujui, tunaarifiwa kwamba mazungumzo bado yanaendelea iwapo shughuli hiyo uchimbaji bahari itaweza kusimamishwa au kusitishwa kwa muda ili hadi pale shughuli hii ya uopoaji iweze kukamilika. Kwa sasa tunasubiri kuweza kupata ujumbe ama habari kamili kutoka kwa bandari ama wasimamizi wa KPA. Hao ndio wanasimamia.
Shughuli hiyo zima. Lakini tu mtazamaji, unaona kwamba picha hizo za kuja kwako moja kwa moja, hao ni wapiga mbizi tayari wako tayari kuweza kuingia ndani ya maji. Hilo ni boti ambalo linamilikiwa na kikosi cha wanajeshi wa maji, na wawili hao naarifiwa kwamba ndio watapewa nafasi ya kuweza kuingia kwa sasa, licha ya zile matatizo ambazo mkuu wa ama kiongozi anayesimamia shughuli hii zima anayesema kwamba ni hakika kuna changamoto kadha wa kadha ambazo wanapitia, ikiwemo wanafaa kuwachagua wale wapiga mbizi hasa wenye uhodari na uweledi wa kuweza kuingia ndani ya maji, wala si yeyote anayepewa nafasi hiyo, kwani kuna changamoto nyingi sana kule chini, ikiwemo uzito wa maji ambao vile vile utaweza kuathiri afya ya yule mpiga mbizi, kwani pia anafaa kuweza kufungwa ama kuwekwa kwenye kamba ili wakati chochote kinapotokea kule ndani, kwa hakika ataweza kupata usaidizi au kuvutwa aje juu na wale wenzake ambao wako pamoja. Na kwa hakika unaona ni shughuli ambayo imekuwa ama kivuko hichi cha Likoni kimekuwa na wingi wa shughuli. Unaona kwamba meli hiyo ni inatambulika kama Grand Pace, ni meli inaarifiwa kwamba inaleta magari humu nchini, na ni baadhi tu ya changamoto ambazo vile vile wapiga mbizi wamekuwa wakisema wamekuwa wakikumbana nazo, kwani kumekuwa na meli nyingi sana. Kumbuka kwamba hii ni njia pekee ya meli kuweza kutoka baharini na kuweza kuingia ndani ya bandari ya Mombasa, ndiyo njia pekee vile vile ya feri kuweza kuhudumu, na kila mara unapata kwamba meli kama hiyo ama aina hiyo inapopita, basi inabidi wapiga mbizi waweze kutoka majini vile vile kwa sababu ya usalama wao. Lakini kwa hakika ni shughuli ambayo serikali imesema itaweza kushikilia msimamo wake ama itaweza kutia juhudi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli ama operesheni hii imeweza kukamilika haraka iwezekanavyo. Na mtazamaji, vile vile hiyo jana tuliweza kupata habari kwamba kuna wapiga mbizi kutoka kampuni mbili za kibinafsi kutoka Afrika Kusini. Moja tuliambiwa kwamba kampuni moja ama wapiga mbizi kutoka kampuni moja waliweza kufika hapo jana na wengine wataweza kufika leo. Wote wataweza kuketi na kuweza kuzungumza na wasimamizi wa shughuli hii ya uopoaji ikiongozwa na Lawrence Gituma ambaye ni mwanajeshi kutoka kikosi cha wanamaji, na vilevile kuweza kupata habari kamili kabla ya kuanza rasmi shughuli hiyo ya uopoaji hapo kesho. Wapiga mbizi hao kutoka Afrika Kusini wataweza kupata nafasi ya kuingia majini hapo kesho iwapo juhudi za leo hazitafua dafu. Kumbuka mtazamaji, tumekuwa hapa kwa zaidi ya siku 9 sasa tangu Jumapili iliyopita, wakati Mariam na mwanawe ama bintie mwenye umri wa miaka 4 Amanda kuweza kuzama ndani ya bahari Hindi ndani ya gari lao ambalo hadi sasa halijapatikana. Mtazamaji, tutakita kambi hapa, tunaarifiwa kwamba tuweze kujiandaa ili kuweza kupata nafasi ya kipekee, na tutakuletea picha hizo moja kwa moja hapa NTV. Ni picha ambazo tunatarajia kwamba tutakuonyesha hali jinsi ilivyo kule ndani ya maji. Hapa juu unaona kwamba maji si machafu vile, na wana matumaini kwamba zile kamera ambazo ama mashine ambazo watatumia leo vitaweza ama vifaa hivyo vitaweza kukupa mtazamaji picha safi ama hali kukufahamisha zaidi jinsi hali ilivyo hasa kuhusiana na shughuli zima ya uopoaji. Tutaweza vile vile kusema naye Lawrence Gituma wakati tutapata nafasi hiyo kuingia baharini. Na mtazamaji, usiondoke kwenye runinga yako NTV, punde punde tu muda usiokuwa mrefu tutaweza kukupa habari hiyo. Lakini kwa sasa mtazamaji, sina la ziada, wacha naomba niweze kuondoka, niweze kujiandaa, nivalie vizuri vile vifaa ambavyo vinahitajika. Lakini kwa hakika Doreen, tutaweza kuja kwako hapo baadaye kidogo na taarifa zaidi kuhusu shughuli hii zima ya uopoaji kutoka kivuko cha Likoni. Kwako Doreen.